Dodoma na hii ni kuelekea kwenye kuweka historia siku ya kesho pale Chinangali Park, na sasa hivi niko na wanaitwa Solid Ground Family. Sasa mimi unajua watu wengi wamewaona zamani, sasa hivi mpo hapa, kuna story ambayo maybe mmepitia, kuna magumu ambayo mmepitia, watu pengine wanatamani kujua. Tuanze na nani?
Bana anaitwa Magai kutoka Solid Ground Family. Sisi bana Solid Ground Family katika harakati zetu bana tumepitia vitu vingi sana. Kipindi hicho ndo tunaanza. Kwa kuna ile unakuta unatembea kwa mguu. Umeona bwana, unatembea kwa mguu kutoka Mabibo kwenda mpaka Kinondoni au unaenda mpaka nani Masaki kwa nini unaelewa? Kwa mguu unaenda kufuata studio. Umeelewa bana? Kwa hiyo kuna siku moja wakati tunarudi katika harakati zetu tukakutana na vibaka njiani yani. Umeona bana? Njiani wote tuko wanne, mzetu hapa hayupo katika kukutana na vibaka jamaa ile kipindi kile simu zetu ndo ndogo ndogo zile za nani zile na tuna hela zetu kidogo umeona bana.
Mkiwa wote watatu. Wao
Jamaa akataka kuleta vurugu pale, namna gani umetoa mapanga nini? Yeye kina nani namna gani wanataka kutupola. Kama bwana sisi wasanii gani? Bana Solid Ground Family. Ah, ndo Solid Ground Family, hebu tuimbieni tuone kama ndo nyinyi.
Acha basi mkaimbishwa na wezi.
Tukaanza kuimbishwa pale, unaambiwa nyimbo ya kwanza, ya pili, na wezi. Wa ndo wenyewe wakaanza kuruka, ndo wenyewe washikaji hawa.
Kwa hiyo mkapona.
Tukapona kabisa.
Acha basi.
Walituachia.
Acha basi.
Tukawapa burudani. Ah bana, jamaa ndio wenyewe, afu kipindi kile si hamuonekani kwenye ma TV, kwa hiyo hawajui, wanawasikia tu. Washikaji wako mtiti wa watu, lakini da jamaa nini tukawaimbia pale wakafurahi. Ah bwana madogo nendeni bwana.
Acha basi.
Mimi ngoja nitoke kwenye engo hiyo. Mimi nataka nizungumzie kero kwenye sanaa ambayo tumeipata, ambayo kwa sisi kama Solid hiyo kitu mpaka leo inatukera. Sisi zamani tumefanya mambo makubwa sana, yani makubwa sana kwenye ma event, amsha ile mbaya, lakini kikubwa hatuna kumbukumbu.
Kivipi?
Kumbukumbu, namna ya kuhifadhi kumbukumbu ilikuwa ngumu.
Okay.
Miaka hiyo wewe mziki kuhifadhi kumbukumbu, hamna access ya kuhifadhi kumbukumbu yani.
Acha.
Yeah.
Yale ma CD manini yasharibika.
Ah, yako wapi swaiba wangu?
YouTube kipindi hicho kulikuwa hamna kwanza.
Hakuna ndugu yangu.
Acha basi.
Ah.
Ah.
Kwa hiyo mimi naona yani kitu kwangu kikage vile hivi. Na sada yale maklipu yalikuwa ya kinyama kweli, lakini hayapo, hayapatikani.
Mwenzenu kwanza yuko wapi?
Ah, mshikaji yeye kidogo ana majukumu mengine, ana uzuru kidogo. Kwa hiyo leo hatuko naye.
Okay. Okay, tunajua lebo nyingi zinaanzishwa, makundi ya mziki kama hivi yanaanzishwa, na by the way unakuta watu wanafarakana. Nyie mmeweza vipi kukaa kwenye game mpaka sasa hivi tunaona hapa mnasherehekea miaka 30 ya Bongo Flava?
Hapana, sisi tumeweza kwa sababu kwanza sisi tumeanzia udogoni. Tulikuwa pamoja tangu tuko wadogo, wazazi wetu wanafahamiana, tuko majirani sana.
Okay.
Unaona kwa hiyo masuala ya kulumbana lumbana yapo, ni vitu vya kawaida, lakini kiukweli kabisa sisi tuliimarisha upendo, ushirikiano, unaona bwana, wazazi wetu wenyewe vile vile walikuwa wanapendana, wanawasiliana. Kwa hiyo ni kama ndugu. Kwa hiyo tulifundishwa hivyo yani, umeona, tumefundishwa kupendana, na kweli sisi tumependana na discipline kwenye kazi nini na kadhalika, mpaka hapa tulipofika. Ni upendo tu ambao umetuweka pamoja mpaka sasa hivi.
Neno moja kwa Gen Z.
Bwana Gen Z watu waangalie kwenye miaka 30 kaka zao tunafanya kitu gani, kwa sababu hizi show kucheza pamoja, kuja na mabouncer, kipindi hicho kina Dully Sykes ndio wameanza kuja na mabouncer kina nani Mr Nice. Kwa hiyo tunawaonesha wadogo zetu tulipotoka, lakini waje kushuhudia hii show hapa Dodoma miaka 30, waone surprise mpya ambao hawatasahau tena maishani mwao.